Wanasema Jumapili nitawahi. Na kuhakikishia, kama kuna mtu anateseka, Jumapili mlete. Na kama nyumbani kwako kuna vitu vinakutesa, Jumapili njoo navyo vitu. Choka tu ardhi njoo nayo. Wewe ukisema naenda kanisa langu, si nenda tu. Sisi wenzako ambao tunaamini madhabahu, tutakuja kuchukua upako tunaondoka. Nataka wiki ijayo mkaone maajabu. Nataka Pasaka hii uhadisie. Yaani kama unasikiaga watu wanatoa ushuhuda, nataka nikutamkie uwe namba 2 wa kutoa ushuhuda kwamba Bwana ametenda. Uwe namba 2 wa kusema nilikuwa na pressure na kansa na kisukari na HIV, Bwana ameondoa. Uwe namba 2 wa kusema nilikuwa sina mtaji na Bwana amenipa mtaji. Kuna watu ambao juzi niliwaambia waandike mahitaji hapa, tayari wameshatendewa. Sema amen. Sema amen. Huyu mwanangu nataka nitamkie. Huyu nilisema Jumapili waandike nini? Nilisema Jumapili muandike nini? Mahitaji ya nini? Mahitaji ya ukaandika hitaji gani?
La mtaji.
Ukaandika hitaji la mtaji. Ukaandika ukaleta hapa Jumapili iliyopita. Na ulipoandika hitaji la mtaji nikaomba nikatamka umepewa mtaji.
Namshukuru Mungu nimekuta kabisa imeletwa nyumbani.
Imeletwa nyumbani mtaji. Angalia makofi dhaifu kama nani. Makofi sio ya kumpa Bwana. Ninakutamkia Bwana akaleta kitu kipya. Ilikuwa Jumapili nilitamka hivyo.
Ndio.
Sihitaji ushuhudie sana maana muda umeenda. Nataka tujue kuna vitu vitakwenda kutokea.
Amen.
Ulikuta mtaji imeletwa nyumbani.
Nimekuta imekabidhiwa kwa mama.
Mtaji kabisa.
Kabisa.
Kwa nini usiamini Mungu akafanya kitu kwako? Kwa nini usiamini ukapewa mtaji ukapewa kitu cha baraka? Nyanyua mikono sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa Nakwenda kubarikiwa.
Nakwenda kubarikiwa. Niangalie, niangalie. Kama Mungu wangu aishivyo, aliyekutetea kwenye mateso makubwa na mazito, ambavyo ameleta mtaji katika maisha yako, kilio chako kinafutwa leo. Ninaamuru hiyo biashara, ninaamuru nyota, ninaamuru mtaji ulioletwa kupitia nguvu ya madhabahu itaneemika na kuchipua kwenye mikono. Wote waliokudharau na kukutesa watakutafuta kwa gharama. Wanangu, nakuona unakwenda kubarikiwa na kupenya. Hakuna atakayesumbua tena maisha yako. 1, 2, 3. Mungu wangu ametenda kwako, atazidi kufanya. Amen. Nyanyua mikono na kutamkia ya kwamba nguvu za Mungu zitembee pamoja na wewe. Roho Mtakatifu akakutunze na kukufunika. Na kutamkia mikono yako itembee na silaha za moto. Naamuru ufikapo kila kilichotesa maisha yako kikateketezwe. Pokea na imekuwa, tukutane Jumapili ukiwa unakuja kuchukua mahitaji yako na majibu yako. Tangu sasa mwanangu, nguvu za Mungu zikutunze na zikufunike. Ninakukabidhi kibali. 1, 2.